Haya mafunzo ni mafunzo muhimu sana ambayo yatatufanya kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii kuepukana na swala la rushwa, lakini pia kuepukana na swala la dawa za kulevya. Mafunzo haya yalifunguliwa rasmi na ndugu yangu, rafiki yangu, pacha wangu, mkurugenzi wa TAKUKURU CP Hamduni, na leo tunayahitimisha, yanahitimishwa na mimi Aretas Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Kwa kifupi tu, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini pamoja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni mapacha, kwa sababu kazi zake wanazozifanya zinalandana. Madhara yanayotokana na dawa za kulevya na madhara yanayotokana na rushwa yanafanana, na ndio maana tuliamua kuungana ili kuhakikisha kwamba tunapiga hii vita kwa pamoja, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, kuepukana na rushwa, lakini pia kuepukana na dawa za kulevya. Naamini pia mmejifunza mambo mengi ya msingi kuhusu tatizo la dawa za kulevya, hivyo mko tayari kwenda kuelimisha jamii, hususan wanafunzi, kwa kuwa tunafahamu kuwa dawa za kulevya na vitendo vya rushwa ni tatizo mtambuka na lisiposhughulikiwa litaigharimu taifa letu katika nyanja mbalimbali, na hivyo linahitaji ushiriki wa pamoja katika kukabiliana nalo. Kupitia mafunzo haya, naamini tumejifunza kuwa yapo mahusiano makubwa kati ya rushwa na biashara ya dawa za kulevya. Kwa kiasi kikubwa, wafanyabiashara wa dawa za kulevya hutumia rushwa kufanikisha uhalifu wao. Hivyo, katika kuhakikisha tunajenga taifa linalopinga vitendo vya rushwa na dawa za kulevya, ni vyema elimu juu ya rushwa na dawa za kulevya ikatolewa kwa pamoja kwa jamii, tukianzia na shule za msingi kwa wanafunzi walioko shule za msingi, wanafunzi walioko shule za sekondari, wanafunzi walioko vyuo, kutokana na kwamba pale ndiko tunakojenga msingi wa taifa endelevu, taifa la watu wenye maadili, taifa la watu ambao watakuwa kuja kuwa chachu ya kupinga rushwa, lakini pia na kupinga matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Tukianzia kwenye umri huo wa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo, ambao hapo baadaye ndio wanakuja kuwa viongozi wa taifa hili, tutajikuta kwamba mwisho wa siku jamii yote itakuwa imeelimika na kizazi chote kitakuwa kimeelimika, na swala la rushwa na dawa za kulevya litatokomezwa nchini, kwa sababu rushwa na dawa za kulevya zina madhara makubwa sana katika taifa letu. Lina madhara makubwa kiuchumi, lina madhara makubwa kijamii, lina madhara makubwa kimaadili, lakini pia lina madhara makubwa katika mnyororo mzima wa uongozi na shughuli zote za kiserikali pamoja na kijamii. Kwa hiyo tukijikuta kwamba elimu imefikia watu wengi zaidi, elimu hii itasaidia kwamba taifa hili litaepuka hivyo vitendo vya rushwa pamoja na dawa za kulevya. Katika kutekeleza jukumu hili, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge alielekeza Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuunganisha nguvu katika kutoa elimu juu ya athari za vitendo vya rushwa na biashara ya dawa za kulevya kwa kuweka mkazo kwa wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo kupitia klabu za kupinga rushwa ambazo tayari zimeanzishwa na TAKUKURU. Kwa hiyo kupitia agizo hili na kupitia muunganiko wetu ambao tuliufanya, tutawafikia wanafunzi wote nchini, tutaungana kuhakikisha kwamba wote wanapata hii elimu ya rushwa pamoja na dawa za kulevya, na TAKUKURU kwa kuwa wao ni wakomavu zaidi na wamefika hadi ngazi za wilaya, na sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya bado hatujafika ngazi za wilaya. Kwa hiyo tutajikuta kwamba mamlaka na yenyewe itakuwa imefika ngazi ya wilaya kupitia Taasisi ya Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Hivyo hii elimu itawafikia watu wengi zaidi na kuhakikisha kwamba rushwa na TAKUKURU vyote vinaelimishwa kwa pamoja. Lakini pia kule kuna klabu hizi klabu za kupinga rushwa. Ilionekana pia tusiwe tena na klabu nyingi kwenye mashule.
Na klabu moja ambayo itashughulika na mambo mawili kwa wakati mmoja, kupinga rushwa pamoja na dawa za kulevya kwa wakati mmoja. Kwa zile klabu nyingine ambazo zilikuwa zimeanzishwa awali kabla ya mamlaka kuanzishwa, na yenyewe pia tutaona namna ya kuhakikisha kwamba tunaziunganisha zote zirudi kwenye klabu zile za kupinga rushwa na dawa za kulevya kwa pamoja, ili kuhakikisha kwamba hii elimu sasa inaenda kutolewa kwenye hizo klabu kwa pamoja kwa kutumia maafisa wetu wa uelimishaji, maafisa wa TAKUKURU, na kuwafikia wanafunzi wote kwa wakati mmoja. Kwa kutekeleza agizo hilo la serikali, tarehe 26 Mei 2023, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU ziliingia makubaliano ya kutumia klabu za rushwa zilizopo shuleni na vyuoni kutoa elimu kuhusu rushwa na dawa za kulevya. Kwa upande wa tatizo la dawa za kulevya, tafiti zinaonyesha kuwa matumizi ya dawa hizo huanza katika umri mdogo kati ya miaka 10 hadi miaka 12. Kwenye umri huu mara nyingi ni wanafunzi walioko kwenye shule za msingi, na ndio maana tumeona tulenge kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa tunawawahi ili waweze kupata hiyo elimu ya rushwa pamoja na dawa za kulevya, ili wakue wakiwa na uelewa huo na kujenga taifa lenye maadili, taifa linalopinga rushwa na dawa za kulevya kwa pamoja. Hivyo, elimu juu ya rushwa na dawa za kulevya itatolewa kwa pamoja, itasaidia kutumia rasilimali chache za serikali na kuleta tija zaidi kwa kujenga uzalendo kwa vijana, kuchukia vitendo vya rushwa na dawa za kulevya. Hapa tutakuwa tumeokoa rasilimali fedha, rasilimali watu kwa kiasi kikubwa sana. Kama nilivyosema awali, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya sasa hivi ndo iko kwenye ngazi ya kanda, ambapo hizi kanda tumezianzisha mwaka jana mwezi wa 9. Awali ilikuwa kwenye ngazi ya makao makuu tu, na sasa hivi tumesogea, tumeingia kwenye kanda, baadaye tutaingia kwenye mikoa na baadaye tutaingia kwenye wilaya. Sasa ukijaribu kuangalia ni safari ndefu, lakini wenzetu TAKUKURU ambao ndugu zetu tunaofanya kazi nao pamoja, ndio maana tukaingia sasa kwenye makubaliano haya ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa pamoja, tunashirikiana na wale maafisa elimu wa TAKUKURU ambao tayari wako kwenye ngazi za wilaya na mikoa, ili tusaidiane katika kuhakikisha kwamba elimu ya dawa za kulevya pia inawafikia wanafunzi wote wa vyuo sekondari pamoja na shule za msingi sambamba na elimu juu ya rushwa. Matunda ya ushirikiano huu yameanza kuonekana, kwani tumeshuhudia maafisa wa TAKUKURU na DCEA wakishirikiana kutoa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii nchini, hali ambayo imesaidia kuongeza uelewa juu ya athari za rushwa na matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Nitoe pongezi sana kwa maafisa wa TAKUKURU, hasa maafisa wa mikoa ambao kwa kweli wamesaidia sana kushirikiana na sisi baada ya kuanzisha kanda tu. Maafisa wote wa mikoa kwenye zile kanda tulizoanzisha, kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya kati pamoja na kanda ya pwani, wote wameanza kutoa ushirikiano kwa wale maafisa wetu ambao wameweza kufika kwenye ile mikoa bado. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kipekee, kwa namna ya pekee kabisa maafisa TAKUKURU waelimishaji wale wa mikoa kwa kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa maafisa wa DCEA ambao wamefika kwao, na sasa hivi pamoja na kwamba tulikuwa hatujazindua hivi vitabu, tulikuwa hatujagawa hivi vitabu, lakini wameanza kutoa elimu kwa pamoja katika shule mbalimbali. Wanakoenda maafisa wa uelimishaji wa mikoa wanaenda pamoja na wale maafisa wa DCEA. Lakini pia niwashukuru sana kwa kutoa maelekezo kwa wale maafisa wa uelimishaji wa wilaya, na wao wamepokea maelekezo pia. Hata maafisa wetu wanapoenda kwenye zile wilaya, bado hawajafikia wilaya zote, lakini zile wilaya ambazo tayari washazifikia wamepata ushirikiano mkubwa sana wa kutoa elimu. Kipekee nipongeze afisa uelimishaji mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha wametoa elimu kwenye shule nyingi kuliko maeneo yote ambayo tumepata ripoti za uelimishaji. Kwa hiyo niwashukuru sana mkoa wa waelimishaji walioko mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara pia jana naona wamepata ushirikiano mkubwa kule kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya kule wamepata ushirikiano mzuri.
Kanda ya kati pia wamepata ushirikiano mzuri na kanda zote kwa ujumla, kanda ya Ziwa. Kwa hiyo niwaombe sana kwa tuendelee kutoa ushirikiano huo, lakini kipekee nitoe sasa shukrani zangu hizo kubwa sana kutokana na uelimishaji huo ambao umeanza kushirikiana na maafisa wa DCEA, lakini kupitia semina hii naamini nguvu kubwa sasa na kasi kubwa itaongezeka katika uelimishaji huo, na tutafikia shule nyingi, hasa shule za msingi ambapo wanafunzi walio wengi ndio wanatumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya bila kujua. Wale ndio wengi wanavuta bangi kule kwa kudanganywa kwamba akivuta bangi atakuwa na akili, ataweza kusoma kwa muda mrefu. Sasa kutokana na uelewa wao mdogo, unajikuta wengi wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo unakuta kwenye shule za msingi wanaanza kutumia bangi, mwisho wa siku akienda sekondari anaanza kutumia dawa za kulevya za viwandani, hizi zile hard drugs kama cocaine, heroin, na mwisho wa siku unakuta wakiingia vyuo wanakuwa waraibu, wengine wanadondoka wakiwa hapa hapa shule za sekondari, wengine wanadondoka wakiwa shule wakiwa vyuo. Lakini sasa hivi kuna kundi kubwa la wanafunzi wa shule za msingi wanaacha shule kutokana na matumizi ya bangi, kutokana na kwamba akili zao kwanza zinakuwa hazijakomaa, ubongo wao haujakomaa. Kwa hiyo wanavyoanza kuvuta zile bangi wanachanganyikiwa haraka sana, na ndio hao unawakuta ni panya road mitaani, polisi wanapambana nao katika kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu huo. Na sasa matumizi yale ya dawa za kulevya, madhara yake makubwa zaidi yanaongeza crime, yanaongeza uhalifu mijini, na ndio maana unajikuta kwamba katika kuongeza ule uhalifu yanaongeza pia ugumu wa uchumi, kwa sababu mtu anawekeza, wale wanaenda wanachukua. Kwa hiyo pale yule mtu aliyewekeza wakaenda wakaiba pale, mwisho wa siku alikuwa analipa kodi, hatalipa tena kodi. Tayari taifa limeathirika kwa kukosa kodi kwa yule mtu ambaye amevunjiwa na kuibiwa mali zake kwenye duka. Lakini pia yeye uchumi wake binafsi pia unapotea. Lakini pia inatia hofu mitaani, kwa sababu wale vijana kutokana na kuvuta bangi na kuchanganyikiwa, mwisho wa siku wanafanya vurugu, wanafanya uhalifu wa wazi wazi, lakini pia wanaleta madhara mengine pia ya kisaikolojia, wengine wanabaka, lakini wengine pia ndio wanaovunja nyumba za watu. Unakuta mtu anavunja nyumba za watu, kulikuwa na matukio kama hayo. Mtu anavunja nyumba, anabaka mtoto, anabaka mke, na baba yuko pale anaona. Kwa hiyo mwisho wa siku inaleta athari kubwa sana kwenye jamii. Sasa kupitia elimu hii, kupitia hawa maafisa uelimishaji wa TAKUKURU, kwa kushirikiana na wale maafisa wa kanda ambao tumeanza kidogo kidogo kuanza kuongeza maafisa kule, tutasaidia sana hili taifa katika kuliokoa kwenye shughuli, kwenye nyanja za kiuchumi, kwenye nyanja za kimaadili, lakini kwenye nyanja pia za kupunguza uhalifu nchini, kwa sababu wale wanafunzi watakapopata uelewa kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya, kuhusiana na madhara ya rushwa, mwisho wa siku hawatadondoka, hawataingia mtaani, hatutapata panyarodi mitaani. Kwa hiyo utajikuta kwamba wataachana na matumizi ya dawa za kulevya mapema, mwisho wa siku watasoma, watamaliza elimu yao, na tutapata wasomi wazuri, na mwisho wa siku tutakuja kupata viongozi wazuri, viongozi waadilifu, wasiopenda rushwa, wasiopenda dawa za kulevya, na tutahakikisha kwamba hili taifa letu linasonga mbele siku hadi siku na kuwa na uchumi imara, lakini pia na kuwa na taifa tulivu. Na linapokuwa na taifa tulivu kama lilivyo, mwisho wa siku tunapata wawekezaji wengi, na tunapopata wawekezaji wengi tunazidi kukuza uchumi wetu, na sisi kama maafisa na watumishi wa serikali basi tunaishi vizuri, tunapata mishahara, lakini pia hata zile changamoto za kibajeti na zenyewe zinaondoka kutokana na kwamba uchumi utakuwa, na tutahakikisha kwamba taifa linaenda kukua siku hadi siku. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hili eneo la uelimishaji tujue kwamba tunafanya kazi ya Mungu. Tunafanya kazi ya kuokoa roho za hao watu ambao wanajiingiza kwenye dawa za kulevya, lakini tunafanya kazi ya kuokoa taifa liweze kuwa na wananchi, viongozi wenye maadili, wasiopenda rushwa na dawa za kulevya. Pia nitumie fursa hii kuwapongeza wote mliohitimu mafunzo haya. Nawaomba mtumie mafunzo haya mlioyapata kufikisha elimu sahihi, sio tu katika klabu zilizopo mashuleni na vyuoni, bali pia katika maeneo yenu ya utendaji kazi wa kila siku. Ili kufanikisha jukumu hili kikamilifu, leo hii tutawapatia miongozo ya utoaji wa elimu hiyo. Kwa hiyo leo pia tutagawa vitabu vya miongozo ya utoaji elimu. Kitabu hichi kimeandaliwa kwa ushirikiano kati ya Mamlaka ya Dawa za Kulevya pamoja na TAKUKURU. Kinaongoza namna gani tuwafundishe wale wanafunzi kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo, ili kuhakikisha kwamba wote wanakuwa na uelewa wa pamoja.
Wote wanajua madhara ya dawa za kulevya, wote wanajua madhara ya rushwa, na mwisho wa siku tutaendelea kupata taifa imara ambalo lisilopenda rushwa wala dawa za kulevya. Kwa hiyo niwaombe sana haya yote mliofundishwa kuhusiana na mikakati mbalimbali ya kutokomeza rushwa ambayo imefundishwa na mmekuwa na uelewa nao mzuri, hiyo itatusaidia pia kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu hiyo kwa wale walengwa wote. Lakini pia aina ya dawa za kulevya ambapo wanafunzi hao tunaowalenga wengi walikuwa hawajui aina ya dawa za kulevya pamoja na madhara yake. Sasa hivi kupitia waelimishaji wa TAKUKURU wataenda kulijua hilo na tutajikuta kwamba mwisho wa siku wanaepuka matumizi hayo ya dawa za kulevya. Lakini pia kwa wale ambao tayari washaingia na kuwa waraibu, tiba saidizi ambazo zitawasaidia kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo pia tumepata hiyo elimu ili tukasaidie pia wale ambao pengine ni wanafunzi walishakuwa waraibu wa dawa za kulevya, namna pia ya kupata hizo tiba saidizi ili waweze kurudi katika hali ya kawaida. Lakini pia tumeelimishwa kuhusiana na namna pia ya kumtambua mtumiaji wa dawa za kulevya, kwa sababu mtumiaji wa dawa za kulevya mpaka aje kuwa mraibu ni kidogo kidogo. Anapoanza kutumia wakati huo huo, hapo huwezi, sio mraibu. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kutumia ndipo anapokuwa mraibu, na mwisho wa siku anakuwa hana uwezo tena wa kufikiri kawaida kama binadamu wa kawaida au kutenda kama binadamu wa kawaida. Sasa kabla hajawa mraibu, tumefundishwa pia namna sasa ya kumtambua mapema, iwe kule shuleni wale wanaovuta bangi na wanaotumia dawa za kulevya nyinginezo, kuwatambua mapema na kuwasaidia ili waweze kuachana na matumizi yao ya dawa za kulevya na kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini pia madhara mbalimbali ya dawa za kulevya. Kwenye hili eneo la madhara ndilo la kutilia mkazo zaidi, kwa sababu wengi wanaoingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, wengi wanaingia kutokana na mitazamo mbalimbali ya makundi rika pamoja na jamii wale wanakoishi. Unakuta vijana wengi, wanafunzi wengi wanaambiwa ukivuta bangi utakuwa na akili, utasoma vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta wengine wanaingia bila kujua kwamba madhara yake ni yapi. Laiti wangekuwa wanajua madhara yake ni yapi, wasingeingia kwenye kuvuta bangi, wasingeingia kwenye kutumia yale madawa ya kulevya ikiwemo kokaini na heroin. Kwa hiyo eneo hili la madhara nitaomba sana wakati mnafundisha huko muendelee kusisitiza, lakini mueleze kwamba hiyo ya kuvuta bangi kwamba unakuwa na akili, unakuwa na nguvu, si kweli, ni upotoshaji tu ulioko katika jamii. Mwisho wa siku hiyo bangi utakapoitumia na kadri utakavyoendelea kutumia dawa za kulevya, unakuwa mraibu, na mwisho wa siku uwezo wako wa kawaida kama binadamu wa kufikiri utakuwa umepotea. Kwa hiyo nadhani waelimishaji walielimisha zaidi kwenye eneo hilo na kuonyesha madhara yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo naamini sana kwenye hili eneo tulitilie mikazo zaidi ili kuhakikisha kwamba hawa watu hawaingii kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia madhara ya rushwa na yenyewe ni ya kutilia mikazo zaidi tunapofundisha, ili watu waweze kuelewa madhara ya rushwa ni yapi, ili wasiingie kwenye swala la rushwa. Kwa sababu ukifundisha tu kwamba ukitoa rushwa ni kosa, utafungwa, utafanyaje, ukikoti vifungu vya sheria, lakini bila kujua madhara yake ni yapi ambayo yatamuathiri hata huyo mwenyewe mtoa rushwa, bado atajikuta kwamba ataona rushwa natoa kwa siri, sitajulikana, kwa hiyo naweza nikafanya hivyo, lakini bila kujua madhara yake ni yapi. Madhara yake ni makubwa sana kwenye jamii, haki inakuwa haitendeki. Kwa hiyo hapa tunaenda kutetea haki ya taifa. Haki ya taifa, haki ndio huinua taifa. Kwa hiyo sisi hapa ni kama watumishi wa Mungu. Sisi tunafanya kazi ya wachungaji, tunafanya kazi ya mapadri, tunafanya kazi ya mashehe, kwenda kuelimisha watu ili wasiingie kwenye rushwa, wasiingie kwenye dawa za kulevya, ili haki ya taifa ikasimame, ili taifa hili likaende kuinuliwa kutokana na sisi kuhakikisha kwamba watu wote wanajua haki yao na kuhakikisha kwamba wanajiepusha na rushwa, wanajiepusha pia na dawa za kulevya, ili kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye maadili, taifa lenye watendakazi wazuri, taifa linalokuwa kiuchumi. Ukijaribu kuangalia pia dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anataka ajenge taifa linalokuwa kiuchumi. Ili ujenge taifa linalokuwa kiuchumi, lazima hilo taifa lisiwe na rushwa, lazima hilo taifa lisiwe na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu kunapokuwa na rushwa utajikuta kwamba kwenye sekta mbalimbali za kiserikali kama matumizi ya rushwa yatazidi, hilo taifa haliwezi kukua, kwa sababu serikali itatumia gharama kubwa sana kujiendesha kutokana na matumizi ya rushwa. Mtu anapewa jengo ajenge, ambalo hilo jengo kwa gharama zilizopigiwa pale linatakiwa likae miaka 100, lakini kwa sababu ya rushwa Hilo jengo linaweza likajengwa likakaa miaka 10 tu, likatakiwa tena kuongezewa fedha kutengenezwa, kurekebishwa, kukarabatiwa kwa fedha ambayo ingeweza ikafanya maendeleo mengine. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa. Ile fedha badala ya kwenda hospitali kuboresha miundombinu ya hospitali, kuboresha miundombinu ya barabara ili uchumi uendelee kukua, tunaenda kurudia kutengeneza kitu ambacho tayari fedha iliyotolewa awali ingeweza ikakaa isirudie tena kutengeneza kile kitu kwa miaka 100. Hali kadhalika kwenye dawa za kulevya, kuna vijana wasomi wanaingia kwenye dawa za kulevya, mwisho wa siku badala ya kuja kuwa taifa la kesho, badala ya kuja kuwa viongozi, tunapoteza ile nguvu. Wengine ni wafanyabiashara, wengine pia ni watumishi wa serikali, wengine walitakiwa wazalishe mashambani, lakini wakishaingia kwenye dawa za kulevya, uwezo wa kuzalisha mashambani hawana, uwezo wa kufanya biashara wanakuwa hawana, uwezo pia wa kuongoza wanakuwa hawana, lakini pia uwezo wa kulitumikia taifa wanakuwa hawana. Kwa hiyo tunapunguza ile nguvu kazi ya kuweza kufanya uzalishaji kwenye taifa. Kadri unapopunguza ile nguvu kazi ya kuzalisha kwenye taifa, uchumi pia wa nchi unapungua, unakuwa kwa taratibu. Kwa hiyo sasa hichi tunachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kujenga uchumi endelevu wa taifa letu kwa kuhakikisha kwamba rushwa nchini inaondoka, lakini dawa za kulevya nchini zinaondoka. Na ili dhamira ya serikali iweze kutimia ya kujenga taifa lenye uchumi endelevu, ni lazima haya mambo mawili yaweze kuondoka kwenye taifa letu. Kwa hiyo tukienda kuelimisha tukiwa na dhamira hiyo, tukiwa na mtazamo huo, tutajikuta kwamba tutaifanya hii kazi kwa umakini, kwa weledi, na kuhakikisha kwamba wale wanafunzi tunaenda kuelimisha wanaelewa vizuri na kuepukana na swala la rushwa na dawa za kulevya nchini, lakini pia kuhakikisha kwamba haki inasimama katika taifa letu. Lakini ukienda kwa upande wa dini pia tunaenda kusimama kwa nafasi ya viongozi wa dini, kwa sababu tunachoenda kukifanya ni kuokoa roho za taifa hili, ni kwenda kuokoa roho za wale ambao wanapotea kwa kutumia dawa za kulevya, wengine wanapotea kwa rushwa. Mtu anaweza akafungwa kwa sababu ya rushwa. Mtu anaweza dawa za kulevya zinasambazwa, watu wanatoa rushwa, dawa za kulevya zinasambazwa mtaani, zinaenda kuua hichi kizazi. Kwa hiyo vyote vile tukihakikisha kwamba havipo kwenye hili taifa, pia tunaokoa zile roho za watu ambao wanaweza wakapotea kutokana na rushwa, lakini pamoja na dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi kama maafisa waelimishaji ni washukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeshaanza kuutoa kwa DCEA, na niombe tuendelee kutoa ushirikiano huo, na kupitia mafunzo haya tuongeze maradufu ili kuhakikisha kwamba ushirikiano huo unakuwa endelevu na dhamira yetu kama mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na TAKUKURU yanaenda kutimia kuhakikisha kwamba rushwa na dawa za kulevya nchini inaenda kuisha. Mwisho, nitumie nafasi kutoa wito kwa wadau wote kutambua kwamba elimu ni moja ya nyenzo muhimu ya kukabiliana na changamoto ya dawa za kulevya na rushwa. Yaani kupitia elimu ndio nyenzo pekee ambayo inaweza kutusaidia kuepusha watu kuingia kwenye rushwa na dawa za kulevya. Tukifanya operation nyingi sana, tutakamata, kesho ataibuka mwingine, tutakamata, kesho ataibuka mwingine, lakini tutatumia gharama kubwa sana kwenye swala la operation kukamata wauza dawa za kulevya. Lakini tutatumia gharama kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba tunakamata wale wanaotoa rushwa. Lakini mwisho wa siku rushwa zitaendelea. Lakini elimu ndio pekee ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunapunguza rushwa kwa kiasi kikubwa, tunapunguza matumizi na biashara ya dawa za kulevya kwa kiasi kikubwa nchini. Hivyo maafisa wa mamlaka DCEA.